Moja kati ya mifugo ambayo asilimia kubwa ya binadamu hupenda kuifuga kwenye makazi yao ni kuku. Kuku wamegawanyika katika jinsia mbili, kuna jogoo na mtetea. Siri ambayo asilimia kubwa ya binadamu hawaijui ni kwamba kuku wana uwezo wa kuona vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho, vitu ambavyo macho ya kawaida ya mwanadamu hayawezi kuviona. Na kupitia maono hayo, kuku wanaweza kutoa ishara mbalimbali kwa wanadamu, na ishara mojawapo ni kuwika katika nyakati za usiku. Jogoo anapowika nyakati za alfajiri ni jambo la kawaida, kwani mara nyingi mabadiliko yanapofanyika katika siku, yani kiza kikiwa kinatoweka kwenye uso wa dunia na nuru inapoanza kuangaza, huo ni muda ambao jogoo wengi huwa wanawika kwa sababu wanaashiria kumekucha. Lakini unapokuwa umelala alafu jogoo katika makazi yako wakaanza kuwika usiku, hasa kuanzia saa 6 mpaka saa 9 alfajiri, kuna jumbe mbalimbali za kiroho ambazo jogoo hawa wanakuwa wanakuhabarisha, na mara nyingi jumbe hizo wengi hawazijui. Ndio maana wanakutwa na vitu ambavyo pengine laiti wangejua ni kwa nini jogoo ambao wapo katika makazi yao waliwika usiku, basi binadamu wengi wangeweza kuyaepuka madhira ambayo huja katika maisha yao. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia ni nini tafsiri ya jogoo kuwika usiku katika makazi yako. Kama nawe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni tafsiri mbalimbali za jogoo kuwika wakati wa usiku ndani ya nyumba yako. Namba 1, jogoo anapowika usiku katika makazi yako ni ishara ya uwepo wa nguvu za kiroho kwenye makazi yako. Tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha jogoo ni miongoni mwa viumbe ambao wanaweza kuutazama ulimwengu wa kiroho kuliko wanadamu. Mara nyingi jogoo huwa ni wa kwanza kuhisi uwepo wa nguvu fulani katika eneo fulani, na ndiyo maana nguvu yoyote ya kiroho, iwe nguvu nzuri ama iwe nguvu mbaya, inapotawala katika eneo ambalo kuna uwepo wa kuku, utaona jogoo wanaanza kutoa milio isiyokuwa ya kawaida. Mara nyingi ikiwa nguvu nzuri ya kiroho, yani nguvu itokayo kwa Mwenyezi Mungu, jogoo wataanza kuwika hata kama ni wakati wa usiku. Hivyo utakapoona jogoo anawika wakati wa usiku, ujue kuna uwepo wa nguvu za kiroho katika makazi yako. Lakini ukiona jogoo anatoa milio isiyokuwa ya kawaida, yani milio ya chini chini, ujue amehisi uwepo wa nguvu ya kiroho isiyokuwa ya kawaida, na inawezekana ikawa ni nguvu ya giza imetawala katika makazi yako, ama kuna kiumbe wa kiroho asiyekuwa wa kawaida anapita ama kuja katika makazi yako. Ni wakati ambao unatakiwa kuchukua tahadhari haraka sana. Namba 2, jogoo anapowika wakati wa usiku kwenye makazi yako, unapewa onyo la tahadhari kuhusiana na tukio ambalo linaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Mara nyingi si kawaida jogoo kuwika wakati wa usiku, lakini kuna wakati unaweza kuwa umelala kwenye makazi yako kisha jogoo akaanza kuwika kwa kujirudia. Endapo jogoo ataanza kuwika usiku, hasa kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9 alfajiri, ni ishara ya tahadhari ya kiroho ambayo unapewa. Mara nyingi huwa kuna tukio ambalo linaweza kuhatarisha maisha yako katika ulimwengu wa kiroho. Inawezekana wachawi wamevamia kwenye nyumba yako, ama kuna viumbe wabaya wamevamia katika nyumba yako. Utakapomsikia jogoo anawika kwa kujirudia, ni wakati ambao unatakiwa kuamka na kufanya ibada, kwa sababu jogoo ni kiumbe ambaye huwa tayari ameshaona ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Namba 4, unapolala ukamsikia jogoo anawika wakati wa usiku kwa kujirudia, ni ishara ya mabadiliko ambayo yanakuja katika maisha yako. Siku zote mlio wa jogoo huwa ni ishara ya mabadiliko ya nyakati katika maisha yetu, na ndiyo maana wakati wa giza unapoanza kuisha, na nuru ikaanza kutawala kwenye uso wa dunia, jogoo huwa anawika, kwani huo ni wakati ambao mabadiliko hutokea kwenye uso wa dunia na hata katika ulimwengu wa kiroho. Jogoo anapowika katika nyakati za usiku anamaanisha kuna mabadiliko ya kimaisha ambayo yanakuja katika maisha yako. Kama unapitia wakati mgumu, alafu baada ya kulala jogoo akaanza kuwika kwa kujirudia, tafsiri yake ni kuwa wakati mgumu umekaribia kuisha, wakati wa nuru, faraja na furaha vinakuja katika maisha yako. Hivyo jogoo anapowika ni vema ukamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini muombe Mwenyezi Mungu ili wakati mgumu uwahi kuondoka kwenye maisha yako, ukaje wakati wa faraja na baraka kwenye maisha yako. Namba 4, unapolala wakati wa usiku alafu jogoo akaanza kuwika kwa kujirudia, ni ishara ya kwamba unatakiwa kuamka na kufanya ibada. Miongoni mwa vitu ambavyo asilimia kubwa ya binadamu hawavijui ni kuwa Mwenyezi Mungu anapohitaji kuzungumza nao, vipo viashiria mbalimbali ambavyo huwa vinaweza kujidhihirisha maishani mwao, lakini wengi wanapuuza viashiria hivyo kwa sababu hawajui siri ambazo zimejificha kwenye viashiria hivyo. Kiashiria mojawapo cha kuwa Mwenyezi Mungu anakutaka uamke na kufanya maombi ni jogoo kuanza kuwika katika wakati ambao hakutakiwa kuwika, na mara nyingi wakati huu huwa ni wakati wa usiku, hasa kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9 ama saa 10 alfajiri. Huu ni wakati ambao ulimwengu wa kiroho huwa unakuwa umefunguka na unakuwa na nguvu kuliko nyakati nyingine. Hivyo utakapoamka na kuanza kufanya ibada katika wakati huu, Mwenyezi Mungu anaweza kuyajibu maombi yako kiurahisi kuliko nyakati nyingine. Hivyo utakapoona jogoo anaanza kuwika katika nyakati hizi, ujue unakumbushwa kuamka na kufanya ibada. Namba 5, ni ishara macho yako ya kiroho yameanza kufunguliwa. Mara nyingi ukiwa miongoni mwa wanadamu ambao kila wanapolala jogoo anaanza kuwika kwenye makazi yao, na jogoo huyo anakuwa anapenda kuwika nyakati za usiku, na tukio hilo linakuwa linajirudia mara kwa mara, ujue unapewa ujumbe kuwa macho yako ya rohoni yameanza kufunguka, na ndiyo maana tukio hili linaweza likaambatana na ishara kama kuota ndoto ambazo zinakuwa za ukweli, ama kupata maono ambayo ni ya ukweli, ama kuwa na hisia ni kama kuna sauti ya Mwenyezi Mungu inazungumza ndani yako, na mara nyingi sauti hiyo inakuwa inakupa maelekezo ya kufanya, na mara nyingi ukipuuza maelekezo hayo kuna matatizo mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea kwenye maisha yako. Hivyo utakapoona jogoo anawika kwa kujirudia nyakati za usiku, alafu tukio hilo likaambatana na ishara hizo, ujue macho yako ya rohoni yameanza kufunguliwa. Utajikuta unaanza kuona vitu ambavyo binadamu wengine hawawezi kuviona. Namba 6, jogoo anapowika kwenye makazi yako wakati wa usiku ni ukumbusho kuwa nyumba yako imetawaliwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi hawavijui ni kuwa jogoo anapowika, nguvu za giza huwa zinakuwa haziwezi kuwepo katika eneo hilo. Hivyo jogoo anapokuwa anawika kwa kujirudia kwenye makazi yako, huwa ni ishara ya kwamba katika makazi yako kuna ulinzi wa Mwenyezi Mungu, yani ulinzi ambao upo katika makazi yako ni wa kipekee. Hivyo jogoo anapowika, hakikisha unaamka, fanya ibada, muombe Mwenyezi Mungu aendeleze ulinzi ili akukinge dhidi ya hatari mbalimbali za kiroho ambazo zinaweza kuja katika makazi yako. Namba 7, ni ishara ya nuru kufukuza giza. Katika ulimwengu wa damu na nyama, giza linapoanza kuondoka ili mwanga uanze kutawala katika uso wa dunia, ni nyakati ambazo jogoo wengi ambao wapo kwenye uso wa dunia wanapenda kuwika. Hata katika ulimwengu wa kiroho, endapo ulikuwa umetawaliwa na giza, giza linapoanza kuondoka ndani yako na nuru ikaanza kutawala, mara nyingi jogoo atapenda kuwika kwenye makazi yako, na utakapoona ishara hii ni ishara ya wazi kwamba Mwenyezi Mungu analiondoa giza ambalo lipo ndani yako katika ulimwengu wa kiroho na nuru inakwenda kutawala. Kumbuka, nuru na giza ni vitu ambavyo haviwezi kuishi katika sehemu moja. Sehemu panapokuwa giza, nuru haiwezi kuwepo, lakini sehemu panapokuwa nuru, giza haiwezi kuwepo. Unapoona ishara kama hii, ujue nuru imeanza kufukuza giza ndani yako. Endelea kumshukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu ili giza litoweke kwenye maisha yako na maisha yako yatawaliwe na mwangaza ambao utakupa mwelekeo sahihi katika ulimwengu wa kiroho. Namba 8 ni dalili ya ujio wa neema na baraka katika maisha yako. Jogoo anapoanza kuwika wakati wa usiku kwenye maisha yako, yani kabla ya alfajiri, mara nyingi huwa ni dalili mojawapo ambayo unahabarishwa kupitia ulimwengu wa kiroho kuwa kuna neema na baraka inakuja katika maisha yako. Mara nyingi watu wanapopitia wakati mgumu kwenye maisha yao, ikiwa wanamtumainia Mwenyezi Mungu alafu jogoo akaanza kuwika kwa kujirudia, huwa unapewa ukumbusho kuwa Mwenyezi Mungu hajakuacha, anajua magumu ambayo unayapitia na sasa amekaribia kuyaondosha katika maisha yako. Utakwenda kuneemeka, Mwenyezi Mungu atakwenda kushusha baraka katika maisha yako. Hivyo ni wakati ambao unapomsikia jogoo akiwika, endelea kumsihi Mwenyezi Mungu ayaondoe magumu ambayo unayapitia kwenye maisha yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye rehema, ni mwema na anayetuwazia mema nyakati zote za maisha yetu. Namba 9 ni utabiri wa mabadiliko ya hali ya hewa. Mara nyingi jogoo anaweza kuhisi mabadiliko ya hali ya hewa kabla mwanadamu hajayahisi. Mara nyingi nyakati zinapobadilika, kwa mfano ikiwa ni wakati wa mvua umekaribia, jogoo wengi hupenda kuwika nyakati za usiku, yani kabla ya alfajiri, kwa sababu wanakuwa wameanza kuyahisi mabadiliko kabla ya mwanadamu. Hivyo utakapomsikia jogoo akiwika usiku wa manane, ama saa 6 usiku, ama saa 7 usiku, ama saa 9 usiku, ni kiashiria mojawapo ambacho kinakueleza kuwa nyakati zinakwenda kubadilika. Namba 10 ni ishara ya mwanadamu mwenye roho safi. Unapotembelewa na mgeni katika makazi yako, alafu jogoo akawa anawika sana tangu mgeni huyo alipokuja, huwa ni ishara ya kuwa mwanadamu mwenye roho safi ametembelea katika makazi yako. Ama hata wewe unapotembelea katika makazi fulani, alafu wakati wa usiku jogoo akaanza kuwika kila wakati, kitu ambacho hakikuwa kikifanyika kabla ya ujio wako, ni ishara ya kuwa ndani yako una nuru, wewe ni mwanadamu msafi. Ndiyo maana tafiti mbalimbali katika ulimwengu wa kiroho zinabainisha kuwa mara nyingi jogoo anapowika, mtu fulani anapopita, tafsiri yake ni kuwa huyo ni mwanadamu mtakatifu aliyepita karibu na jogoo. Hivyo ni vema kuelewa ishara hii ya jogoo kuwa wakati mwingine inamaanisha usafi wa roho na utakatifu ambao mwanadamu anao ndani yake. Namba 11 ni dalili ya mtu kufanyiwa uchawi ama kuzungukwa na nguvu za ajabu. Wakati mwingine jogoo anapowika nyakati za usiku ni dalili ya kwamba upo katika mapambano ya kiroho na nguvu za ajabu ambazo hauwezi kuziona wala kuzihisi katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa kuwa jogoo ni kiumbe ambaye anaweza kutazama vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho, basi jogoo ataanza kuonesha tabia zisizokuwa za kawaida. Na moja kati ya tabia ambazo jogoo anaweza kuanza kuzionesha ni kuanza kuwika. Utakapoona katika makazi yako wakati wa usiku jogoo anawika kwa kujirudia, ujue huo ni wakati ambao upo katika mapambano ya kiroho. Kama umelala, tafadhali amka uendelee kuomba ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna nguvu ambayo inaweza kuizidi nguvu ya Mwenyezi Mungu. Na siku zote mapambano ya nuru na giza yanapotokea, mapambano ya nuru huwa yanamaliza kwa ushindi, na mapambano ya giza hayana historia ya kushinda nuru tangu dunia iumbwe. Hivyo utakapohisi ishara kama hii, usiendelee kulala kwa sababu ya usalama wa ulimwengu wa roho yako. Namba 12, unapolala kisha jogoo akawika mara tatu na kunyamaza kimya. Idadi za jogoo kuwika huwa zina maana ambayo imejificha ndani yake. Kwa mfano, jogoo anapowika mara tatu wakati unapokuwa umelala, tafsiri yake ni kwamba kuna jambo ambalo linakwenda kufichuka muda si mrefu. Ukweli unakwenda kuwa bayana.
Jambo ambalo lilikuwa linafichwa kwa kipindi kirefu sana linakwenda kufunuliwa. Kama wewe ulikuwa na siri ambayo hautaki watu waweze kuijua, inawezekana siri hiyo inakwenda kufichuliwa. Ama kama kuna siri ambayo wewe ulikuwa umefichwa kwa muda mrefu, ujue siri hiyo inakwenda kufichuliwa. Namba 13 ni ishara ya mwanzo mpya katika safari yako ya kiroho. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, yapo mambo mbalimbali ya kiroho ambayo wanadamu huyafanya katika maisha yao. Inawezekana katika siku zako zilizopita ulikuwa mwanadamu ambaye unajishughulisha na mambo ya nguvu za giza. Jogoo anapoanza kuwika kila unapokuwa umelala, tafsiri yake ni kuwa mambo hayo yanakwenda kuondoka katika maisha yako, na sasa unakwenda kuishuhudia alfajiri ya kiroho katika maisha yako. Unakwenda kuanza maisha ambayo yatakuwa yametawaliwa na nuru kuliko ilivyokuwa mwanzo. Hivyo ishara kama hii inapojidhihirisha katika maisha yako, kama unatamani kuachana na maisha yako ya giza ambayo ulikuwa unayaishi zamani, muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakusaidia kuondoa giza lote ambalo limetawala katika ulimwengu wa kiroho na ataileta nuru katika maisha yako. Namba 14 ni ishara ya makazi yako kutembelewa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Zipo baadhi ya tafsiri ambazo husema malaika wanapopita katika makazi yako, jogoo huwika. Hivyo jogoo anapowika katika nyakati za usiku, tafsiri yake ni kuwa malaika wa Mwenyezi Mungu wameshuka kwenye makazi yako. Hivyo kama unahitaji lolote ndani yako litaje, kwa sababu malaika ambao wamekuja katika makazi yako watalichukua hitaji lako na kulipeleka mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataweza kulijibu hitaji lako. Hivyo jogoo anapowika usiendelee kukaa kimya, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho, ikiwa ni pamoja na kutembelewa na malaika kwenye makazi yako. Namba 15, jogoo anapowika wakati wa usiku kwenye makazi yako ni ishara umetembelewa na roho za mababu kwenye makazi yako. Sote tunajua zipo imani ambazo zinaelezea kuwa mwanadamu anapofariki mwili wake ndio unakufa, lakini roho yake huendelea kuwepo milele na milele. Hivyo tafiti hizo zinaendelea kuweka bayana kuwa wakati mwingine jogoo anapowika katika wakati wa usiku huwa ni ishara ya kuwa roho za mababu ambao wana asili ya familia yenu zimekuja kutembea katika makazi yenu. Namba 16, jogoo anapowika wakati wa usiku anakukumbusha kuwa mwaminifu na mtii katika maisha yako. Tafsiri ya sauti ya jogoo huwa ni ishara ya uaminifu na utii katika maisha ya mwanadamu, na ndiyo maana kila alfajiri jogoo huwa anawika, ikiwa ni utii wake katika kumweleza mwanadamu kuwa asubuhi imefika, amka uende ukapambane. Na mara zote jogoo ana wito wa kuwa mwaminifu katika maisha yake. Hivyo jogoo anapokuwa amewika wakati unapokuwa umelala, angalia namna ambavyo unafanya katika maisha yako. Je, matendo yako yana utii ndani yake? Kama kuna vitu visivyokuwa sahihi ambavyo unavifanya kwenye maisha yako, alafu jogoo akawa anawika kwa kurudia, unakumbushwa kuwa achana na vitu hivyo kwa sababu viko nje ya utii na uaminifu. Hakikisha unaanza kuwa mtii na mwaminifu katika maisha yako, lakini pia unaweza kufanya ibada maalum ya kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie utii na uaminifu katika maisha yako pale unaposikia jogoo akiwika wakati unapokuwa umelala. Namba 17 ni ishara ya nguvu za miujiza na uponyaji zipo karibu na wewe. Zipo nyakati ambazo unaweza ukawa unapitia maisha magumu, labda unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, ama kuna changamoto ambazo zinakuandama katika maisha yako. Lakini wakati huo kila unapolala jogoo anakuwa anawika nyakati za usiku katika hali isiyokuwa ya kawaida. Endapo hali kama hiyo itakuwa inajirudia kwenye makazi yako, ni ishara ya wazi kuwa kuna miujiza fulani ambayo itatendeka kwenye nyumba yako, ikiwa ni pamoja na nguvu za uponyaji, ikiwa unapitia matatizo ambayo yanahitaji nguvu za uponyaji. Hivyo kila utakapomsikia jogoo akiwika, muombe Mwenyezi Mungu ili miujiza iweze kufanyika kwenye makazi yako, lakini uponyaji uwahi kuja kwenye makazi yako, kwani kila jogoo anapowika anakukumbusha kuwa usijali changamoto ambazo unazipitia, Mwenyezi Mungu anaziona na nguvu zake zinakuja kuziondoa changamoto hizo muda si mrefu.
Namba 18 ni ujumbe kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Jogoo huwa hawiki kwa bahati mbaya katika nyakati za usiku. Jogoo anapowika wakati wa usiku, inawezekana ulimwengu wa kiroho unakukaribisha kufanya tafakari ya maisha yako, ama unapewa ujumbe kupitia ndoto ambazo ulikuwa unaota. Inawezekana kuna ndoto ambayo ulikuwa unaiota, ulipozinduka tu na jogoo akaanza kuwika. Huo ni wakati ambao unatakiwa kuanza kutafakari kuhusiana na ndoto ambayo umeiota, kwani mara nyingi ni ndoto ambayo inakuwa imebeba ujumbe wa kipekee katika maisha yako. Hivyo jogoo anapowika usichukulie kawaida, usiendelee kuvuta shuka, bali amka na uanze kutafakari kuhusiana na mambo ya kiroho. Namba 19 ni dalili ya mabadiliko ya ndani. Wakati mwingine jogoo anapowika wakati wa usiku huwa ni ishara ya kuwa kuna mabadiliko ambayo yatafanyika ndani yako. Kama una huzuni, basi mwanzo mpya wa furaha unakaribia katika maisha yako. Kama una hisia fulani za wasiwasi, basi hisia hizo zitakwenda kuondoka na utakwenda kushuhudia mabadiliko makubwa ya kihisia ndani yako. Utakuwa mwanadamu ambaye unajiamini, utatawaliwa na hali ya furaha, na hivyo utakapoona jogoo amewika, angalia hali ambayo ipo ndani yako, kwani huo ni wakati ambao unatakiwa kuamka na kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu ayafanye mabadiliko ya kweli ndani yako. Namba 20 ni ishara ya kuzaliwa upya kiroho. Jogoo ni alama ya mwanzo mpya katika maisha ya mwanadamu. Jogoo anapowika usiku, kuna jambo fulani linaanza upya katika maisha yako kwenye ulimwengu wa kiroho, na ndiyo maana siku inapoanza jogoo huwa anawika. Hivyo mwanzo wa kiroho unapoanza pia kwenye maisha yako, jogoo ataanza kuwika wakati wa usiku. Utakapoona ishara kama hii, tegemea unakwenda kuanza kuushuhudia mwanzo mpya wa kiroho kwenye maisha yako. Muombe Mwenyezi Mungu mwanzo mpya ukawe mwema kuliko huo uliopita. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Ninakusihi endelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, kwani ninaamini kupitia video zetu kunayo mambo mengi ambayo utakwenda kujifunza, ambayo kwa namna moja au nyingine yatakwenda kubadilisha maisha yako. Asante, bye. Nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana.